Mara nyingine ukimya hubeba uzito mkubwa sana kuliko maneno elfu. Ndani ya ukimya kuna tafakari, hekima na ukweli ambao hauhitaji kujitetea. Na wenye busara hujua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Wewe mwenyewe unajua hilo. Sio kila neno lipate jibu. Sio kila usemi au sentensi ipate jibu.
Hapo.
Kwa sababu ukimya unaweza kufundisha, kuonya au hata kuponya pale ambapo maneno yameshindwa. Fundisho ambalo tunalipata kutokana na motisha hii ya leo, sikiliza ukimya. Mara nyingi ndiyo sauti ya kweli ya nafsi na dhamiri. Kumbuka, maneno yanaweza kupotosha, lakini ukimya mara nyingi husema ukweli wote. Wewe uko upande upi? Wewe kila neno unajibu nalo au sometimes unakaa kimya tu? Nakumbuka ushauri ulionipa kwenye social media, uliniambiaje?
Wewe tulia tu.
Waache.
Tulia, usiingie mkenge. Mimi nasema hii ni kama kidalipo. Kuna mtu ambaye yeye ana matatizo yake binafsi. Ana changamoto zake. Kuna vitu vina sio issue, sio wewe. Issue ni kwamba kupitia kwako wewe ataweza kupata unafuu. Ndio maana kuna bullying. Bullying ni sababu huyo mtu mwenyewe aliwahi kuonewa. Sasa yeye anatafuta mtu mwingine ambaye ni size yake, ambaye anaweza
akamrushia zile za vitu vyake.
Kwa hiyo nakwambia hii for me is a spiritual warfare. Be very mindful unaingia kwenye warfare ya namna gani. Wewe unahisi kwamba ni mtu unapambana naye. Umpambane na mtu. Upambane na mtu. Tulia mambo yako taratibu. Wealth moves quietly.
Sawa.